Hiyo hiyo tuzo ya Grammy ambao wewe ulikuwa nominated kwenye hizo tuzo kupitia wimbo wa Rayvanny, walikuwa na mentioniwa maproducer wengi kwenye ile sehemu ambayo Grammy wameweka, then S2kizzy yuko pale kama producer.
Yeah. Yeah.
Imekuongezea vitu gani, lakini pia imekukutanisha na watu gani wakubwa ambao tutegemee kuziona kazi zao zikitoka wewe ukisimama kama producer?
Nyingi sana. By the way, I'm working on a project with Maluma. Yeah, I'm working on a project with Nora Fatehi from India, different artists, Swahili, and a lot of artists from different parts of Africa. I have a song with like Wizkid, Davido, and everybody. Patoranking. We have like 10 songs inside as they talk about.
Yeah.
I have a lot of songs with different artists from different parts of the world. So kuwa nominated kwanza imeni motivate mimi kwamba anything is possible. And also not only me, the people behind me. I have the people from Pluto, like kama unavyoona kuna kina Santana, kina Daila, kina Speso, kina Tron, wanaona like, yo, we can do anything as long as tuta dedicate na tutafocus na kitu ambacho tunakifanya. So imenipa connection,
Yeah.
Yeah.
heshima, pia nime represent my East African community.
Yeah.
Yeah.
Producer S2kizzy anatajwa kuwa mmoja ya maproducer ambao wanalipwa mkwanja mkubwa sana kwenye kazi zake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wamepita producers wengi sana, wanalalamika namna ambavyo wao binafsi hawatengenezi pesa kutoka kwa wasanii ambao wamewatengenezea kazi zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Msanii anafanya shows, anapata pesa, lakini producer kuna namna ambavyo hafanikiwi yeye kutokana na ngoma ambayo amemtengenezea msanii. Lakini S2kizzy anafanikiwa kwa kutengeneza ngoma kali, at the same time kupata pesa kutoka kwa hao wasanii. Wapi S2kizzy ana win sana ambao producers wengine maybe wanapaswa kujifunza kutoka kwake?
Oh, no. Yeah, like maybe I'm always strict. This is business. Business is business. There's difference between business and friendship. Like you have to understand, like nafanya vitu vyote so as I can feed my family. You know, it's not about hatusaidiani. Biashara ni biashara. So me, I always put business first. And also you the generation ambao mi nipo, watu wanatakiwa waelewe, like before doing anything you have to go through something to get something. Wengi wanataka wapate before hawajapitia. Mtu anaanza tu anataka apate pesa. Hata mimi at first nilikuwa sipati pesa kama ambavyo nahisi natakiwa nipate, lakini at the end of the day, that's why tumeweka Pluto University ili watu wajue how wanaweza kupata hela, how wanaweza kuendesha maisha yao kama ambavyo wanaendesha wasanii. Wanaweza kuwa na pesa nyingi kama walivyo watu wengine ambao wanafanya sanaa nyingine. That's why tumeweka university. So masomo na technique na kila kitu vyote vitafundishwa.
Hakika.
Yeah.
S2kizzy, wewe ni moja kati ya watu ambao producer mpo kwenye game, lakini una respect sana OGs. OGs ni wale watu ambao wametangulia.
Yeah.
Kuna siku moja uliweka statement yako ilikuwa ni nzuri sana pale.
Yeah.
Katika yote hayo, lakini tukumbuke kuna wale watu ambao walichonga hii barabara.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka pia siku moja kulikuwa kuna space moja kwenye mtandao wa X inaendelea, watu walikuwa na compare Zuchu na mtu kama Lady Jaydee alikuja pale na akakanusha vikali kwamba hapendi watu kumcompare na watu OGs kwa sababu watu wachonga barabara.
Yeah.
S2kizzy, pia kuna space ambayo mpaka sasa hivi iko inaendelea pale mtandao wa X wa watu kucompare vitu ambavyo alifanya mtu kama P-Funk Halfan Majani na vitu ambavyo anavifanya S2kizzy. Ukikutana na mijadala kama hiyo S2kizzy, na venye unavyo respect OGs, kichwani kwako inaongea kitu gani?
At first, it's all about I respect the OGs, as always I'm saying, like they did their part well, mpaka si tumekuwa maproducer right now. But me, I'm just doing my part. I'm just here like Mungu ametutengeneza sisi wote, kila mtu ana purpose, kila mtu ana kitu, ana dream ambayo anataka kuachieve.
Yeah.
Meno in my generation, like watu watakuja, wataongea, watasema nini, but I know what I've done in my generation.
Yeah.
Like I've done a lot in this generation. And mpaka watu wanafikia stage wanakucompare na mtu kama Majani, that means what you've done is big, because Majani has been done big things back in the days.
Yeah.
So in this time around, this is our time. Like, this is our time.
Oh yeah? Oh yeah?
Yeah.
Ni kweli Lizer ndo alikukutanisha wewe na Diamond for the first time? Alipita hapa mwaka jana nakumbuka. Alisema bwana S2kizzy, na kulikuwa na hizo story za kwamba labda pengine Lizer na S2kizzy kama vile hawakai sehemu moja hivi, akasema yule bwana mdogo wangu na mimi ndo nilimkutanisha na Diamond kwa sababu yeye alikuwa producer mkuu. So mtu yeyote yule ambaye anatengeneza ngoma ili kumfikia Simba, yeye lazima ipitishe na aruhusu.
At first me, I was working with Rich Mavoko. Rich Mavoko ndo alinipeleka Wasafi, I think. Yeah. Wasafi headquarter kati ipo Sinza. And by that time Lizer alikuwa ndo producer wa Wasafi. So kufika pale ilibidi nikutane na producer wa Wasafi before sijakutana na msanii. So yeah, nikakutana na Lizer. Lizer akanipa ratiba za Diamond. Nikakutana na Diamond tukaanza kufanya kazi.
Ni yeye alikutanisha naye.
Point ipo hivi. Nilikuwa nafanya kazi na Mavoko. Mavoko akanipeleka Wasafi. Wasafi kulikuwa na producer. Ili Wasafi wana utaratibu like ukitaka kufika pale kama ni producer inabidi ukutane na producer kwanza. Na producer wa Wasafi alikuwa ni Lizer. So I have to go kwa Lizer kwanza kwa sababu sikutakiwa kukutana na Diamond direct. Kwa hiyo nikamwachia beat Lizer ili amsikilizishe Diamond. Baadaye kuna siku nikaenda nikakutana na nadhani tukakutana na Diamond. Nilienda nikamsubiri then nikakutana na Diamond.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiachana na ukali wako S2kizzy kwenye game, the way ambavyo umewatengeneza wasanii wengi, mtu kama Chino anapita kwako, wakina Whozu, hizo transformation ambazo zimefanyika leo wako pale on top.
Yeah. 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 Yeah.
Jux unamwimbisha ngoma za kucheza kutoka kwenye R&B pamoja na mambo mengine kibao.
Yeah. Yeah.
S2kizzy anatajwa kuwa ni moja kati ya producer ambaye anakopi na kupaste sana beat za wasanii kutoka ndani pamoja na nje.
Okay. Okay.
Kwa nini tunakopi sana beat?
Beat gani ambao nimekopi? The first thing watu wanatakiwa wajue like wana focus sana kutaka kudeal na may have seen it all, like kutaka kujua kitu gani nimekosea. They don't focus on my greatness. Feel me?
Wanakutaja lakini S2kizzy kama hivi ambavyo sisi tuna recognize.
Like no, they don't. No, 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 they don't recognize my greatness. I think a lot of people, they are tired of seeing me being number one in this country. So they're trying to do anything just to drop me down. And I've told them like every time, like, yo, I'm here to stay like for a long time. This is it's just the beginning. Like I've done a lot in this country. Like this time watu hawezi kukaa wakaongelea like S2kizzy amefanya nyimbo kama ya Power inafanya vizuri.
Exactly.
They don't wanna discuss about that. They wanna discuss like S2kizzy kuna sehemu fulani alikosea, kuna kitu fulani alikosea. So me, I'm focused on my greatness. I don't focus on people's negativity. And at the end of the day, this music thing is a spiritual language. Sometimes hata tukiwa studio melodies zinagongana. Unaweza msanii akaimba melodies kafanana na msanii mwingine, msanii akafanya kitu kafanana na kitu kingine. Ni vitu vichache sana ambavyo vipo vitu vipya lakini sio vingi. And as a matter of fact, nakumbuka kuna siku like kuna mtu alikuwa anasema, yeah, I need to have my sound. Me, I don't need to have my sound. I don't need sound. I don't need to have my sound. I need to be the biggest to ever do it. I can do any sound. You feel me? Mi naweza nikafanya sound ya Jamaica. Mimi I'm not Tanzanian producer. Me, I'm a producer of the world. Like naweza kumproducer mtu yoyote duniani.
Lakini hii S2kizzy by the way.
Sitaki kuwa producer ambaye na focus na Tanzania tu. Sitaki kubanwa kwenye focus hii. Naweza nikaenda, I can survive anywhere. Naweza nikatoka hapa nikaenda South Africa na nikawa the biggest producer in South Africa. Naweza nikatoka hapa nikaenda Jamaica and I can be the biggest. I can make a big hit in Jamaica.
S2kizzy wanasema kwamba imekuwa too much. Kwa mfano kwenye ngoma kama ya Amanda ya Zuchu, ukisikiliza tunasikiliza beat la Lil Uzi Vert Just Wanna Rock, kuanzia vitu, of course vitu vingi. Kwa mtu wa kawaida ambaye yuko mtaani anakula chakula kile ambacho anakiandaa, huwezi kumpinga hiyo kwa sababu vitu vipo.
Kama? Sasa naomba ni classify.
So kwa nini zinafanana?
One classify sasa.
Na cha mwisho hii pia ngoma ya juzi hapa ya Nandy pamoja na Jux. Wakati mnaandaa studio wale maghost writer wale walikuja wakawa wanamwambia Nandy like bwana, hii ukiisikiliza hii akufocus na beat na instrumental, lakini kulikuwa na namna ya wale wasanii wanaenda kama vile kwenye ngoma ya Marioo Soba, wanasema hivyo. So hata ngoma ilivyokuwa imetoka kutokana na zile behind the scene ambazo zimerekodiwa, kila mmoja anakuambia bwana, hii kama mbona Soba hii. So comment nyingi pale, S2kizzy ndo tabia yake bwana.
Sasa watu kama wajui, watu kama wajui like that song hata Marioo anaijua before haijatoka.
Haijatoka.
Before hajatoka Soba.
Anaijua ile nyimbo before haijatoka. Marioo mwenye nyimbo ya Soba anaijua ile nyimbo before haijatoka.
Yaani zile ngoma zimerekodiwa kwa wakati mmoja ama
Yaani watu wanatakiwa wajue kwanza.
Na Soba bila shaka amepiga Aba kama sijakosea.
amepiga aba?
Sasa ile beat haifanani na ya Soba. Kinachofanana na Soba watu wanadai ile melody ya aloitikia kwenye chorus ndio anachofananisha, which Marioo anaijua na Nandy alikuwa anafanya, alimsikilizisha Marioo before ya pale.
Ya Amanda, Zuchu na Lil Uzi Vert.
Ya Amanda na Amanda, sasa ndakwambia kitu kimoja. Watu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Like music, kila mziki una style yake. Watanzania wengi hawajui kitu kimoja, wanataka upige reggae kwenye hip hop.
Genre
Like that sound inaitwa jazz, ni mziki wa Marekani.
and house hip hop.
Nikikuplayia nyimbo za jazz hapa, utasema zote zinafanana kwa sababu ndo type ya mziki. Unanielewa?
Yeah, high tempo.
Okay, nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Unaona mapiano zote zina, ukizisikia sisi kama zinafanana, ndio maana unazijua hizi ni ya mapiano, right? Si ndio?
Sure.
Si ndio? Ukisikia hip hop, kuna vitu ambavyo vipo kwenye kila nyimbo ya hip hop, ndio maana unajua hii ni hip hop.
True. True.
Ukisikia reggae, kuna kila kitu kipo kwenye mziki wa reggae, ndio unajua. So Watanzania hawajui that type of sound ni mziki gani. Ile ni jazz ambayo imechanganywa jazz pamoja na mziki unaitwa techno. Like ni kama vile sasa hivi South Africa wana mziki wao unaitwa three step. Ukisikia hizo three step unaweza ukahisi zinafanana, au house music. Kila house music utasikia king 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 king, lakini ziko tofauti. Kila msanii anaimba. Ushaisikia kuna mtu anatoka anasema umeniiga hii na hii? Ni kwa sababu watu hawajui. Ule ni mziki wa jazz, ule mziki wa Lil Uzi ni jazz, wa Zuchu ni jazz, umechanganywa na, nimeweka tena hadi na vitu vya singeli, you can hear it. Ukisikia kuna nyimbo nyingi wamefanya za aina ile za jazz zinaenda vile vile. Kwa sasa ukisema mtu amekopi, maanake unatakiwa ujue huo mziki kwanza ni aina gani.
Kwa nini
Kwa sababu ukisema hivyo ni kama saizi tutoke tuseme tuseme kama mziki gani ambao Watanzania wataujua, like natolea tu mfano kama mapiano au singeli.
Singeli. Yeah.
Singeli si zote zinakimbia vile vile na zote si zinapigaga track, percussion zake zinaenda vile vile, chikichi chikichi, si zote.
High tempo. Yeah. Yeah.
Kwa nini hatusemi singeli hii na hii zinafanana?
Kuna tempo alafu pia kuna midondoko S2kizzy. Kwa nini Amanda ifanane na Lil Uzi Vert wakati mfano labda kwa genre kama ya Afrobeat? Ukisikiliza ngoma ya Follow ya Davido mwaka 2017 ambayo imepiga techno, ukija kusikiliza pia ya mtu ngoma kama ya Wizkid pamoja na Tems, ni vitu viwili tofauti. Hatu feel beat moja, japo genre ni moja ya Afrobeat.
Yeah. Sasa ndo sasa tofauti ipo hivi. Ule mziki wa jazz nikikuplay hapa saizi utasema ni beat moja. Tofauti, Afrobeat ina style nyingi, jazz haina style nyingi. Sijui unaelewa. Bongo Flava ina style nyingi, ila nini mziki gani? Reggae hauna style nyingi kwa sababu ndo aina ya mziki.
Kwa nini?
We reggae unaweza ukaipiga ukaongeza tempo, reggae zitatofautiana tempo mbili tu, lakini zote utasikia kichingi kichingi, si ndio reggae unaijua hivyo? Ni nyimbo ngapi za reggae umesikia zinapiga hivyo?
A lot.
Umezisikia ngapi?
Nyingi.
Nyingi, si ndio? Ndio maana unaita nini? Reggae, si ndio? Kinachotofautisha ujue ni nini? Nadhani Watanzania hawajui hata maana ya mziki wa jazz. Wewe unazijua nyimbo ngapi za jazz? Ulizowahi zisikia wewe kama wewe? Bongo nani kafanya? That was the first jazz in this country.
Okay.
Ila mtu hajui, anajaji kama ni mziki fulani hivi, unaitwaje hajui. You feel me?
Hatuwezi kuongezea nyama.
Ukitoka hapo.